Yesu Kristo.
Amen, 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 amen. Atukuzwe Bwana Yesu. Praise the Lord. Amen. Situshangilieni Bwana Yesu makofi mazuri. Amen. Si sasa tuwapigieni kikundi cha praise and worship makofi mazuri kwa sababu ya kutuongoza vizuri. May God bless you so much in the mighty name of the Lord Jesus. Atukuzwe Bwana Yesu. Ninawasalimu ninyi nyote katika jina la Yesu Kristo. Hamjamboni? Geithĩkai andũ aya. Niki, niki, niki. Praise the Lord. Amen. Nina shukrani kwa Bwana asubuhi ya leo, amenilinda, amenisaidia, amenipigania, amenipatia nafasi nzuri, ndiposa nina furaha katika jina la Yesu Kristo. Ninawakaribisheni nyote katika ibada hii katika jina la Yesu Kristo. Wewe ni wa maana sana katika ibada, wewe ni wa maana sana katika ufalme wa Mungu. Nina shukurani sana kwa Mungu kwa sababu yako katika jina la Yesu. Siusalimie huyo mwingine hata kama hautamgusa, ka high five mwambie Mungu akubariki kwa kuja. Ndumwire ni wega ni guka. Mwambie Mungu akubariki katika jina la Yesu Kristo. Ninakukaribisha wewe uliye kwenye mitandao, karibu sana katika jina la Yesu. Wewe unayenitazama ama unayenitazama kwenye Facebook Live, wewe ambaye unanitazama kwenye YouTube, karibu sana katika jina la Yesu Kristo. Na wewe ambaye pia unayenisikiliza ukiwa from the surrounding, karibu sana katika jina la Yesu. Hata wewe ni wa maana sana katika jina la Yesu. Jina langu ni Reverend Godfrey ambaye ndiye mchungaji kiongozi katika Full Gospel Churches of Kenya, Elementaita Parish, nikiwa live katika kanisa letu la Jerusalem. Kwa hivyo karibu sana katika jina la Yesu Kristo. Praise the Lord. So bila kupoteza muda, nataka sasa niweze kuingia katika neno la Mungu. Na wewe unayenitazama kwenye mitandao, unaweza kusema unanitazama ukiwa wapi. Pamoja na hivyo, unaweza kushare, unaweza kulike, unaweza kutag my friends, kwa sababu ni vizuri hata wao waweze kuwa pamoja nasi tunapoingia katika neno la Mungu katika siku ya leo. Atukuzwe Bwana Yesu. So karibu sana. Tutasoma kwenye kitabu cha Ruthu. We are going to read from the book of Ruth. Ruthu ni baada ya kitabu cha Waamuzi ambacho kwa Kiingereza kinaitwa Judges. Gikuyu ni kuga atiriri bururi. Baada ya kitabu hicho utapata kitabu cha Ruth, si kitabu kikubwa, na baada ya hapo utapatana na Samueli wa kwanza. Kwa hivyo in between you find the book of Ruth. So nimesema kwenye kitabu cha Ruth mlango wake ni wa kwanza, na tutasoma kuanzia ya aya yake ya kwanza mpaka aya ya 5, kisha baadaye nitaelezea kulingana na jinsi Mungu atakavyonijalia katika jina la Yesu Kristo. So ninajua ya kwamba mzee wa kanisa yuko tayari, atanisomea baada ya hapa kwa lugha ya Kiswahili, ilhali mimi nitasoma kwa lugha ya Kiingereza. Nimesema kwenye kitabu cha Ruth mlango wake wa kwanza na aya yake ya kwanza, tuteremke. Maandiko yanasema hivi: Now it came to pass in the days when the judges ruled that there was a famine in the land, and a certain man of Bethlehem in Judah went to sojourn in the country of Moab, he and his wife and his two sons. Now the name of the man was Elimelech, and the name of his wife Naomi, and the name of his two sons Mahlon and Chilion, Ephrathites of Bethlehem in Judah. And they came into the country of Moab and remained there. Then Elimelech, Naomi's husband, died, and she was left and her two sons. And they took for themselves wives of the women of Moab. The name of the one was Orpah, and the name of the other Ruth. And they lived there about 10 years. Then Mahlon and Chilion also died, and the woman was left without her two sons and her husband. So let me continue. So she arose with her daughters-in-law, so that she might return from the country of Moab, for she had heard in the country of Moab how the Lord had visited his people in giving them bread. Tusomewe kwa lugha ya Kiswahili.
Naam, ikawa zamani za waamuzi walipoamua, kulikuwa na njaa katika nchi. Akaondoka mtu mmoja wa Bethlehemu ya Yuda, akaenda kukaa katika nchi ya Moabu, yeye na mkewe na wanawe wawili. Na jina la mtu huyo aliitwa Elimeleki, na jina la mkewe Naomi, na majina ya wanawe wawili Maloni na Kilioni, Waefrathi wa Bethlehemu ya Yuda. Wakafika nchi ya Moabu, wakakaa huko. Akafa Elimeleki mumewe Naomi, na yule mwanamke akasalia na wanawe wawili. Nao wakaoa wake katika wanawake wa Moabu, na jina la mmoja aliitwa Orpa, na jina la wapili Ruthu. Wakakaa huko yapata miaka 10. Wakafa na Maloni na Kilioni wote wawili. Na huyo mwanamke akawa amefiwa na wanawe wawili na mumewe pia, Naomi na wakweze wa hawa Moabu. Ndipo alipoondoka yeye na wakweze ili kurudi kutoka nchi ya Moabu. Maana huko katika nchi ya Moabu amesikia ya kwamba Bwana amewaajilia watu wake na kuwapa chakula. Basi okay.
Amen. Atukuzwe Bwana Yesu.
Amina.
Praise the Lord. Si uniinulie mkono wako, atukuzwe Kristo. Ninatukuza jina la Yesu sana kwa sababu ya neno la siku ya leo. Kichwa chake, it is depart not from the house of bread. Yaani ninazungumzia kuhusu usiondoke kutoka kwa nyumba ya mkate. Atukuzwe Bwana Yesu. Maandiko yanazungumzia, na hii ni kama kahistoria kadogo ambako kanazungumziwa hapa kuhusu familia hii ambayo ilikuwa inaishi katika nchi ya Bethlehemu, ambayo maandiko yanasema ni Bethlehemu Yuda. Na familia hii iliyokuwa ya mzee aliyeitwa Elimeleki na mkewe Naomi. Atukuzwe Bwana Yesu. Maandiko yanasema ya kwamba walikuwa wamebarikiwa na watoto wawili ambao walikuwa wa kiume, na mmoja wao alikuwa anaitwa Mahaloni na wa pili akaitwa Kilioni. Walikuwa wanakaa katika nchi hii ambayo inaitwa Bethlehemu. Atukuzwe Bwana Yesu. Bethlehemu linapotafsiriwa, maandiko yanasema ya kwamba inaitwa nyumba ya mkate. Praise the Lord. Maandiko yanasema hivi, na mara katika ile nyumba ya mkate kukakuwa na shida na kukakuwa na hatari, kwa sababu kulikuwa na wakati mgumu uliokuwa ni wakati wa kukosa chakula. Praise the Lord. Hebu imagine katika nyumba inayoitwa nyumba ya mkate kukikosa kuwa na mkate. Amen. Unaweza fikiria ni namna gani? Ni kama uingie kwa benki, na benki ndipo tunajua ya kwamba kuna mabuda ya noti, kuna pesa nyingi, na kila mtu akitaka pesa anaenda kwa banki, kisha baadaye unaambiwa kwa benki huko gutire mbia. Unakuja pale ukiwa na ATM yako unaweka, inakataa kutoa pesa. Unaingia kule kwa tela na kuambia samahani, mteja wetu tunakupenda, lakini hapa hakuna pesa. Bwana asifiwe. Inaweza kuonekana ikiwa jambo mbaya, kana kwamba watu hawa hawajui wanalolifanya katika kufanya kazi ya ubenki. Praise God. Maandiko yanasema ya kwamba kukakosa mkate katika ile nyumba ya mkate iliyoitwa Bethlehem. Na mara huyu baba akafikiria pamoja na mke wake na watoto wake, wakafikiria kuondoka ili kwenda kutafuta mkate. Praise God. Amen. Bwana asifiwe sana. Maandiko yanasema wakaondoka, wakahama, wakaenda uhamisho mpaka katika nchi ya Moabi, na wakakaa huko kwa takribani muda wa miaka 10. Bwana asifiwe. Lakini katika mambo yale, nina mambo ambayo ninataka kuweza kuyagusa tunapoendelea kuangalia katika historia hii, ya kwamba mambo katika maisha huenda yakabadilika, mambo huenda yakaharibika hata katika hali ambayo tunajua ama tunaona kana kwamba yatasalia kuwa mazuri. Atukuzwe Bwana Yesu. Unaweza vumilia uone kana kwamba mambo yatakuwa shwari, na huenda yakakosa kuwa shwari kila wakati. Praise God. Mimi ninapendezwa sana tunapoenda pale kuhubiri injili katika open air, na mimi ni mmoja wa wale ambao hupenda sana kusimama pale na kutangaza injili ya Kristo kisawasawa, huku Yesu, sio mambo yote kuwa mazuri. Atukuzwe Bwana Yesu. Sikatai ndio tumeokoka, sikatai ndio tumejazwa na Roho, na hiyo si kusema ya kwamba hatutapatana na matatizo katika maisha yetu. Praise God. Hallelujah. Hiyo nasema ya kwamba hata katika wokovu huenda kukakuwa na mambo magumu, huenda kukakuwa na mambo machungu, huenda kukakuwa na mambo ya kuumiza, hata kama tuko katika nyumba ya Mungu. Praise God. Amen. Ambia huyo mwingine, si mambo mazuri tu tunapatana nayo. Sio mazuri tu, si utamu peke yake. Unajua kuna ambao waliimba na anapendezwa na hiyo, wanaimba na kusema ya kwamba Yesu ni mtamu, mtamu kuliko asali ya nyuki. Ni kweli, lakini wakati mwingine hata kama mambo ni mazuri, huenda kukakuwa kukali, kwa sababu wakati mwingine Mungu anaachilia tushida twingine tuingie katika maisha yako ili aweze kukuonyesha ya kwamba unapomtumainia unaweza kusimama tena. Atukuzwe Bwana Yesu. Praise God. Ambia huyo mwingine tushida twingine tunakujaga tu. Mungu anaruhusu, Mungu anaruhusu akijua. Praise God. Sasa imagine katika nyumba ya mkate, maandiko yanasema kumekosa mkate. Kwani mwenye mkate alikuwa wapi? Was he not alive? Si bado alikuwako? Si bado alikuwa amekalia kwenye kiti chake cha enzi, na akakubalia katika nyumba ya mkate kukose nini? Bwana asifiwe. Katika nyumba ya mkate akaruhusu Mungu kusiwe na mkate kwa wakati ule. Na maandiko yanasema hawa watu walipokosa mkate wakafikiria kuhama. Ambia huyo mwingine, hata kukiwa kukali usihame. Bwana asifiwe. Unajua kuna wengine ambao wakiona ni kubaya anahama. Wanasema ya kwamba sikuwa ninafikiria kwa Mungu ni namna hii. Sikuwa ninafikiria ya kwamba ninaweza kuwa nina mapatano na magumu katika nyumba ya mkate. Nilifikiria ya kwamba kila kitu kiko shwari. Lakini wacha nikutahadharishe, sio kila kitu inakuwa mzuri. Bwana asifiwe. Praise the Lord. Si Yesu Kristo alizungumza na akasema, atakayetaka kunifuata na awe tayari kuubeba msalaba wake. Amen. Kwani kubeba msalaba ni raha? Praise God. Misalaba mingine ni mikali, inakwaruza kwaruza mgongo, mingine ni mizito, mingine itakujeruhi, mingine itakufanya uanguke. Si hata Kristo alianguka. Maandiko yanasema akaanguka mara tatu. Alianguka kwa sababu ya utamu. Si ni vile msalaba ulikuwa mgumu. Ambia huyo mwingine, hata wakati mwingine huenda kukawa na shida, na Mungu ana uwezo wa kuruhusu. Lakini pamoja na Mungu kuruhusu, si kusema ya kwamba amekusahau, si kusema ya kwamba amekuachilia, si kusema ya kwamba utaenda ukakufa, si kusema ya kwamba amekuchukia. Hapana, anaachiliaga sometimes ili tuweze kusimama vizuri katika jina la Yesu. Atukuzwe Bwana Yesu. Amen. Unajua katika ulezi wa watoto juzi nimeenda mahala tukiwa na wachungaji wengine na tukakuwa tunaombea boma fulani, na kukakuwa na kijana mmoja ambaye hivi majuzi wamebarikiwa na mtoto. Kijana tu wamebarikiwa na mtoto wakiwa na mke wake. Na baada ya kuongea kidogo, attention yake yote ilikuwa kwa mtoto. Yaani hata tunamuuliza maswali Ameingia kwa mtoto. Mtoto anapokuwa mdogo anapendeza sana, na hasa anapoendelea kukua unapata ya kwamba mzazi especially anapojaribu kuanza kusimama na kujaribu kutembea, unakuta ya kwamba mzazi anaachilia mtoto wake kidogo kidogo. Atukuzwe Bwana Yesu. Amen. Unakuta kile kitoto kinatetemeka, lakini mzazi anamwambia kuja, come, come, come. Anamwachilia wakati mwingine, anaachilia mtoto kwa sababu ya kumchukia ama anampenda. Atukuzwe Bwana Yesu. Anamwachilia kwa sababu asipomwachilia hatakuwa na confidence ya kusimama, hatakuwa na uwezo wa kujiamini ya kwamba ninaweza kutembea. Amen. Kwa hivyo anapomwachilia, hata kama ataanguka, atakuwa pale ili kumshikilia. Anapendezwa na wamama sana, ambao mzazi ambaye anajaribu kutembeza mtoto wake, hakuangi nyuma, anakuanga mbele. Anamwambia mtoto njoo, kuja. Mtoto anatetemeka, anapiga hatua ya kwanza, anapiga ya pili, ya tatu, anasonga mbele na hatimaye ana uwezo wa Mama. Praise God. Ambia huyo mwingine, wewe vumilia jameni. Hata mama aachiliagi mtoto kwa sababu ya kumchukia. Mungu anaweza achilia tukose mikate kwa siku chache, lakini baada ya muda anatukumbuka katika jina la Yesu. Amen. Maandiko yanasema ya kwamba wote wakahama wakakwenda, na mara walipoingia katika mji huu. Hebu nisomee aya yake ya pili tuteremke.
Mstari wa pili. Na jina la mtu huyo aliitwa Elimeleki,
Maandiko yanasema Elimeleki
na jina la mkewe Naomi, na majina ya wanawe wawili Maloni na Kilioni,
pamoja na Naomi na watoto wao wote wawili Mahaloni na Kilioni,
Waefrathi wa Bethlehemu ya Yuda.
ambao walikuwa ni wa Bethlehemu ya Yuda,
Wakafika nchi ya Moabu,
wakaingia wakaondoka kwao Bethlehem Juda, na wakaingia katika nchi ya Moabi.
wakakaa huko.
Na maandiko yanasema wakakaa huko. Soma katika aya yake ya tatu sasa.
Akafa Elimeleki,
Hebu sikiliza, watu hawa walifikiria kwao ni kubaya, walifikiria ya kwamba Mungu amewaachilia, wakafikiria kuingia katika nchi ya Moabi bila kujua ya kwamba huko ndiko kubaya zaidi. Najirira sio ketakidiria kwa Yesu. Atukuzwe Bwana Yesu. Unaweza fikiria huko nje ni kuzuri zaidi, lakini wacha nikwambie, ukienda kutafuta msaada kwingine ni kubaya kuliko unakotoka. Heri kwa Yesu, kwa sababu mara Mungu atakuja kutusaidia katika jina la Yesu. Amen. Anasema namna gani?
akafa Elimeleki na mumewe Naomi.
Katika mji wa Moabi mauti ikaingia. Oh my God. Unajua kama wangejua wangekaa katika hali ya kukosa chakula. Wakae katika Bethlehem Juda, wakose chakula lakini wakae uhai. Praise God.
Yes.
Lakini tazama, wakafikiria kuhamia Moabi, kuna uwezo wa kuwaletea mambo mazuri, lakini badala ya uzuri, maandiko yanasema mzee mwenye nyumba ndiye huyo akafa.
Na yule mwanamke Naomi akasalia na wanawe wawili,
Naomi akasalia akiwa mjane na watoto wake wawili.
nao wakaoa wake katika wanawake wa Moabu.
Kisha baadaye hao vijana wamekuwa wakubwa, na nafikiria pia walikuwa wamekuwa, lakini walipofika kule wakafikisha umri wa kuoa, wakajitwalia wake kutoka Moabi, na ndio hao wakachukua Orpa pamoja na wapili ambaye anaitwa Ruthu. Soma.
Wakakaa huko yapata miaka 10.
Wakakaa huko yapata miaka kama 15.
Wakafa na Maloni na Kilioni wote wawili.
Hebu, oh my God. Sasa sikiliza mpendwa, na mimi ninafikiria namna hii. Niwe mundu akiona ni gwathuka kaba acoke. Mtu akiona ya kwamba kumeharibika, heri arudi kusiharibike zaidi. Atukuzwe Bwana Yesu. Unajua hata hapa kuna watu ambao wamepigwa kichapo na Kristo, kwa sababu hata Kristo huwa anachapa watu. Si ni maandiko yanayozungumza katika kitabu cha Mithali, na imerudiwa pia kutoka kwenye kitabu cha Waebrania ya kwamba Mungu humwadhibu anayempenda, that the Lord punishes him that he loveth. Lakini si kiboko cha kumaliza, ni kiboko cha kukurejesha nyumbani. Atukuzwe Bwana Yesu. Kama huyu mama angefikiria ni nini ambacho kinachoendelea katika maisha yake wakati mume wake alipokufa, angerejea mara moja kwao na pengine watoto wake wangeponea. Atukuzwe Bwana Yesu. Lakini aliendelea kuvunga na kukaza mwendo, akasema kwetu kulikuwa na njaa, kwa hivyo sirudi nyumbani, nitaendelea kukaa mahala hapa. Na akiwa pale, maandiko yanasema hata wale watoto wake wawili ambao ni Maloni na Kilioni wote wakafa. Sijui hii kama ni ile inaitwa is it double trouble ama ni triple trouble? Triple tragedy. Yaani shida imetokea ya kwanza amevumilia, ya pili amevumilia, hata ya tatu. Na ya tatu ilipomgusa hapo ndipo alipo come back to the senses. Hebu soma hiyo.
Okay. Na huyo mwanamke Naomi akawa amefiwa na wanawe wawili,
Akakuwa amefiwa na wanawe wawili Na mumewe pia.
na Na mumewe pia. Ndipo alipoondoka yeye na wakweze
Akaondoka pamoja na wake wa watoto wake
ili kurudi kutoka nchi ya Moabu.
ili kurudi. Yani lazima angekufiwa, lazima angefiwa ili aweze kurudi. Oh my God. Atukuzwe Bwana Yesu. Praise the Lord. Ambia huyo mwingine usingojee sana wewe. Hata wakati mwingine unapojua ya kwamba umekosa, tiga gweterera ũhũrĩrwo ngita nĩgetha ũcoke kwa Ngai. Kubali mara moja kubadilika na kurudi kwa Kristo. Atukuzwe Bwana Yesu. Mapigo mengine yanakuwa pale ambayo ni makali sana kwa wale watu ambao wanaotoka katika nyumba ya mkate, wanaenda kujitafutia msaada kwingine. Hata kama mambo yameharibika, usiondoke wewe, endelea kumngojea Mungu. Kwa hakika wakati wake utakapofika, he shall really come, atakuja katika jina la Yesu. Atukuzwe Bwana Yesu. Jĩrĩra ũcio ũngĩ, Ngai onaoneka ta aikaraga nĩegũka. Hata kama Mungu anaonekana kana kwamba amekawia, lazima atakuja katika jina la Yesu. Atukuzwe Bwana Yesu. Maandiko yanasema alipoona ya kwamba wote wamekufa, sasa akachukuana na wale wake za watoto wake, akawaambia sasa amkeni, nataka turudi kwetu. Aha.
Aliondoka yeye na wakweze ili kurudi kutoka nchi ya Moabu.
Anawaambia turudi kutoka kwenye nchi ya Moabu.
Maana huko katika nchi ya Moabu amesikia
Oh God. Hebu sikiliza, akiwa katika nchi ya Moabu,
ya kwamba
ripoti zimemfikia tayari
Bwana amewaachilia watu wake
ya kwamba Bwana amewaachilia watu wake na amewapa, sio kuja tu, not only visiting them, lakini maandiko yanasema amewaletea hata mkate.
na kuwapa chakula.
Atukuzwe Bwana Yesu. Waliosalia katika nyumba ya mikate, Mungu huja na kuwatazama. Atukuzwe Bwana Yesu. Ambia huyo mwingine usiondoke kwenye nyumba ya mkate. Haleluya. Simwambie tafadhali, saidia mimi kumhubiria. Mwambie usiondoke katika nyumba ya mkate. Hata kama mambo yatakuwa magumu, hata kama kutakuwa na uchungu, hata kama kutakosa maji, hata kama kutakosa mkate, Mungu wa nyumba ya mikate atakuja kuwatizama. Atukuzwe Bwana Yesu. Na anayevumilia katika nyumba ya mkate, certainly God cometh. Kwa kweli Mungu humtembelea katika jina la Yesu Kristo. Atukuzwe Bwana Yesu. Unajua ripoti huwa zinafika ya kwamba Mungu wa fulani amekuja. Hey! Atukuzwe Bwana Yesu. Mimi nina uhakika wa jambo hili. Wale wanaongojea Mungu, ripoti za Mungu kuwatembelea zitafikia wengi. Hello? Praise the Lord. Nina mambo kadhaa ambayo ningetaka tujifundishe kutokana na hadithi hii ama habari hii ya Ruthu wakiwa na Elimeleki. Things to learn. Mambo ya kujifundisha. When the problem arises, wakati shida zimetokea, kuna mambo haya ambayo lazima tuyajue. Jambo la kwanza ni kwamba not every problem comes to kill. Sio kila shida inakuja kukuua. Ingine huwa inakuja ili kukuelevate, to elevate you to another level. Zingine huwa zinakuja ili kukupeleka katika kiwango kingine. Atukuzwe Bwana Yesu. Hili ni jambo ambalo kila muumini anastahili kujua. Shida zingine si za kukumaliza, shida zingine ni za kukuinua utoke kwenye kiwango kimoja uingie katika kiwango kingine. Atukuzwe Bwana Yesu. Wale ambao walisalia, kwa sababu si wote waliotoka katika Bethlehem Juda, wale ambao walikaa kule, maandiko yanasema ya kwamba Mungu alikuja na kuwapatia mikate. Amen. Na alipokuja watu hawa walianza kupata imani. Imani yao iliinuka ya kwamba wanapongojea Mungu huja na kuwapatia mikate. Amen. Jere ũcio ũngĩ tiga kũũra. Ni shida gani imekupata mpendwa? Ni matatizo gani umesikia? Ni ripoti zipi umesikia? Jameni, usitoroke. Endelea kukaa pale kwa sababu hiyo haitakumaliza. Unapoendelea kumtumainia Mungu, Na kukupeleka katika utukufu wa pili katika jina la Yesu. Atukuzwe Bwana Yesu. Jambo la pili ambalo tunalo lisoma, wakati shida zimetokea, ni vizuri kutulia na kuwa na uvumilivu. Wakati mambo yanaharibika, make sure that you remain patient. Patient. Remain patient. Hakikisha ya kwamba hautarukaruka pande hii na pande ile. Wewe kuwa mtulivu na ungojee, kwa sababu hatimaye Mungu atafika katika jina la Yesu. Atukuzwe Bwana Yesu. Si ni mwimbaji mmoja aliimba akasema, arĩa metagĩrĩra Mwathani nĩmahutagia ngoro ya Ngai, tarora wone Ngai akĩhe Iburahĩmu mwana, mũndũ mũkũrũ mũthiru hinya, ũcio nĩwe Ngai wakwa, na ti mũndũ wothe ahenanie, kana gĩa ũndũ wage kũhingia Ngai wakwa. Hakikisha hata kama mambo yatakuwa namna gani, mngoje huyu Mungu katika jina la Yesu. Wewe kaa ukiwa mtulivu, ukangojee Mungu katika jina la Yesu. Jambo la tatu, wakati timilifu utakapofika, when the appointed time comes, wakati uliofaa utakapofika, God will remember you. Mungu atakukumbuka. Atukuzwe Bwana Yesu. Usihangaishwe na mambo, usidanganyike na mambo yasikuchanganye ya kwamba yamekuwa magumu sana na mazito. Wakati wa Mungu utakapofika, we nĩaririkanaga andũ ake katika jina la Yesu. Amen. Ambia huyo mwingine, ngojea, Mungu atakukumbuka tu. Amen. Na hĩndĩ ĩrĩa agakuririkana, atakapokukumbuka, wazi wazi itajulikana. Watu wote watapata ripoti kama vile akina Naomi walivyopata habari wakiwa kule katika nchi ya Moabi ya kwamba Mungu amekumbuka Bethlehem Juda na amewapatia mkate katika jina la Yesu Kristo. Atukuzwe Bwana Yesu. Ni wangapi wangetaka kukumbukwa na Mungu? Amen. Unajua Mungu akikukumbuka sio kama pasta. Ningekuririkana na ukuhoeire, labda nikuombee ama nikutembelee, lakini Mungu akikukumbuka mambo yako yanabadilika. Atukuzwe Bwana Yesu. Ni wangapi ambao wanasema Mungu niko hapa unikumbuke? Si Mungu akupatie hiyo neema na akukumbuke katika jina la Yesu Kristo. Katika hilo unalolihitaji, si Mungu akakukumbuke katika jina la Yesu. Warumi mlango wake wa 8 na aya yake ya 35. Warumi mlango wake wa 8 na aya yake ya 35. Hiyo nataka sitasoma kwa lugha ya Kiingereza, bali ndugu yangu atanisomea kwa lugha ya Kiswahili. Warumi mlango wake wa 8 na aya yake ya mlango wake wa 8 na aya yake ya 35 inasema namna gani? Kusikiliza vile Paulo anavyozungumza, anawazungumzia na anawaandikia kanisa la Warumi, na nashukuru Mungu kwa sababu leo hii tunanenewa na neno la Mungu. Anauliza swali mzuri. Rudia.
Ni nani atakayetutenga na upendo wa Kristo?
Ni nani atakayetutenga na upendo wa Kristo?
Je, ni dhiki au shida
Anauliza, je, ni dhiki au shida au adha au njaa au uchi au hatari au upanga?
au adha au njaa au uchi au hatari au upanga? Kama ilivyoandikwa ya kwamba
Kama ilivyoandikwa ya kwamba kwa ajili yako tunauawa mchana kutwa.
kwa ajili yako tunauawa mchana kutwa, tumehesabiwa kuwa kama kondoo wa kuchinjwa.
Soma 37 sasa.
37. Lakini katika mambo hayo yote
Lakini katika mambo haya yote sisi tuna shida, na hata kushinda sisi tuko zaidi ya washindi
tunashinda, na zaidi ya kushinda kwa yeye Kwa yeye aliyetupenda.
Kwa yeye aliyetupenda. Atukuzwe Bwana Yesu.
Amen. Amen.
Anauliza ni nini kinaweza kututenganisha na upendo wa Kristo? Anasema namna hii, je, ni dhiki? Unajua wakati mwingine tunapodhikika, tunapopatana na mambo mazito, anaweza kutuletea shida, na wakati mwingine mtu anaweza kupagawa na anatoka kwa Yesu. Anasema namna hii, ni adha, anasema ni kushtakiwa, anasema ni njaa, anasema ni kukosa nguo, ama anauliza hata kama ni upanga. Bwana asifiwe. Lakini kwa mambo hayo yote anasema la, hakuna. Atukuzwe Bwana Yesu. Najũrĩria ũcio ũngĩ, nĩkĩ ũraigua ta kĩngĩgũtigithania na Kristo? Wacha niongeze ingine hapo ambayo haijaandikwa. Unajua hata furaha. Furaha. Unajua sijui kama niseme namna gani. Unajua tuko katika season gani sasa? Tumeingia katika inaitwa Christmas season, eh? December season, festival season. Yaani majira kama haya ya kusherehekea, ya sherehe sherehe ni nyingi sana, ni nyingi mno. Kwanza zimetokea nyingi. Huyu mtumishi wa Mungu anauliza, niki kingĩgĩtũtigithũkania na wendani wa Kristo? Tanjũrĩrie ũcio ũngĩ na sherehe, masherehe. Bwana asifiwe. Unajua kuna roho mchafu wa shetani, and this is a big demon. Hii ni daimono kubwa inayochanganya mawazo ya watu, kwa sababu tuko katika hali za sherehe sherehe. Sasa unakuta wageni wanakuja kwako, unasema siendi kanisani tena, wageni mchungaji, niko na wageni. Kwa hivyo wageni wanaweza kukutenganisha na upendo wa Kristo. Nina sherehe, kuna hawa wanakuja na marua. Ui. Unajua tumefikisha katika msimu wa tohara, na sijui ni roho gani ilishika watu. Vijana huwa wanatolewa Jumapili. Hebu angalia wengi Sundays. Sundays ndio wanatoa vijana wao, siku ambayo tunatolea Mungu wetu dhabihu. Unakuta ya kwamba umechanganya na umetolewa kutoka kwa utukufu wa Kristo kwa sababu ya sherehe. Si Mungu atusaidie sana. Atukuzwe Bwana Yesu. Jerero sio we, chunga, chunga, chunga katika jina la Yesu. Usije ukaondolewa kutoka kwa upendo wa Kristo. Amen. Ona gukire megũkiuga nĩ nyuo, nĩ nyuo nĩ ya mwana. Ya kwamba hiyo ni kusema namna gani mwalimu kwa Kiswahili? Ya kwamba wakunywe, wakunywe ni ya mtoto. Na wanaimba kule torenda ni ya mwana. Wanatwanga sana. At the end of the day unajipata umechanganya na umeondoa Kristo, umetenganishwa kwa sababu ya furaha. Mungu atusaidie tusiwe katika mambo hayo katika jina la Yesu Kristo. Atukuzwe Bwana Yesu. Kila wakati tujielewe, hata kama ni kuzuri tujielewe, hata kama ni kubaya tujielewe, tusiachane na upendo wa Kristo. Atukuzwe Bwana Yesu. Ninapendezwa na aya yake ya 37. Soma hiyo ninapomalizia.
37.
Aha.
Lakini katika mambo hayo yote
Anasema namna hii, hata kama kuna njaa, hata kama kuna vita, hata kama kuna upanga, hata kama kuna kushtakiwa, hata kama kuna sherehe, hata kama kuna wageni, anasema lakini katika mambo hayo yote,
tunashinda.
sisi tunashinda. Nataka useme mimi nitashinda. Wewe wekelea mkono wako hapa, sema mimi nitashinda.
Mimi nitashinda.
Amen, mimi nitashinda katika jina la Yesu.
Amen.
Zaidi ya hayo yote,
Tunashinda.
sisi tunashinda, na zaidi ya kushinda
Na zaidi ya kushinda kwa yeye aliyetupenda.
kwa yeye aliyetupenda. Amen. Ya Kiingereza inasema hivi, but in all these things we are more than conquerors through him who loved us.
Amen.
Amen. Sisi tu zaidi ya washindi kupitia kwake aliyetupenda katika jina la Yesu. Katika shida unayopitia, katika ripoti ambazo zimekupata, katika mambo yote ambayo yamekuzingira, katika kila hali, maandiko yanasema sisi ni zaidi ya washindi kupitia kwa Kristo Yesu, katika jina la Yesu. Ningetaka hili neno likupate, uweze kupata imani.
Na kupitia kwake hata leo hii tumeshinda katika jina la Yesu Kristo. Atukuzwe Bwana Yesu. Haleluya. Sema mimi ni zaidi ya mshindi kupitia kwake Yesu katika jina la Yesu. Simama kwa miguu yako tunapoomba in the mighty name of Jesus. Unapotamka kwa miguu, unapotamka kwa mdomo wako ya kwamba wewe umeshinda na ya kwamba utashinda kupitia kwa huyu Kristo aliyetupenda katika jina la Yesu. Nena na Mungu, nena na Mungu, mwili aguteithie gutoria katika haya yote. Maandiko yamesema we are more than conquerors. Rikayandarabobosikarababuria. Jehovah Lord, we give you the glory. Thank you because you're mighty. Thank you because of thy great love. You gave your only begotten Son to die because of us. And through that, the Bible says that we are more than conquerors in the mighty name of the Lord Jesus. Tunaendelea kukutumainia Bwana, tunaendelea kukutazamia, tunaendelea kukuamini katika jina la Yesu Kristo, hata kama mambo ni mabaya. Oh, umetusaidia zungumza pamoja nasi ya kwamba tusitoke kwenye nyumba ya mkate, kwa maana wakati ukifika Jehova utakuja kututizama, Jehova utakuja kutuangalia katika jina la Yesu Kristo. Ukatupatie neema ya kuvumilia, ukatupatie neema ya kutulia, oh, tupatie neema ya kukungojea hata kama mambo ni magumu, hata kama ni kubaya, hata kama mambo yanaonekana yakiwa makali, hata kama ripoti zinasema hatutashinda, tusaidie kutulia kwako, kwa maana umetuzungumzia ukasema ya kwamba kupitia kwako Kristo sisi ni zaidi ya washindi. Tupatie hiyo neema ya kuwa washindi, tunapokea hiyo neema katika jina la Yesu Kristo. I release this grace. Ninaachilia neema hiyo ya kutulia kwako, ninaachilia neema hiyo ya kuvumilia, ninaachilia hiyo neema ya kukungojea, kwa maana sisi ni washindi. Ninaachilia neema ya ushindi kwa wapendwa katika jina la Yesu. Asante Bwana wa mbinguni, kwa sababu wewe unabadilisha mambo, hata kama mambo yanaweza kuonekana yakiwa yamekuwa magumu. Asante kwa sababu utatusaidia, asante kwa sababu utatuneemesha, asante kwa sababu utatushikilia, asante kwa sababu utatupigania katika jina la Yesu. We give you all the glory, we give you all the honor. Asante kwa sababu ya wapendwa ambao wako katika hali ngumu, ambao wanateseka, ambao wamefinyika. Ninawaombea neema na ushindi, ninawanenea makuu, ninawanenea mkono wako Kristo kawatembelee, Kristo ukawaguse, Kristo kawapiganie, Kristo kuwa pamoja na wao. I release this grace in the mighty name of Jesus. Asante Bwana kwa sababu wewe umesikia. Ninamwombea hata mtazamaji wangu ambaye ananitazama kwenye mitandao. May you release this grace. Ninaachilia neema ya kuwa mshindi katika jina la Yesu. Asante Bwana, pokea heshima na utukufu katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, tuombe na kuamini. Amen. Amen. Tunaweza kuketi na tumpige Bwana Yesu makofi mazuri katika jina la Yesu Kristo. Amen. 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 Nataka nikuulize wewe unayenitazama kwenye mitandao, uko hapo na ungetaka kumpokea Kristo huyu ambaye maandiko yamesema kupitia kwake we are more than conquerors. Ungetaka kumpokea, rudia nyuma yangu, sema: Bwana Yesu, naja mbele zako, asante kwa kunipenda, nioshe nikakue safi, uniongoze siku zote za maisha yangu, nitembee pamoja nawe mpaka nifike mbinguni, katika jina la Yesu naokoka na kuamini. Amen. Mungu akubariki sana mpaka wakati mwingine tutakapokutana. Neema ya Mungu ikakutoshe na wema wake uwe juu yako. Unaweza kushare, unaweza kufuata mafundisho yangu yote katika YouTube channel yangu ambayo unaweza kusearch katika Reverend Godfrey Kim. Unaweza kupata mafundisho yangu mengi pale, na najua ya kwamba yatakubarikia, na zaidi unaweza kusubscribe na Mungu akubariki. Subscription ni for free. Unapo subscribe ni for free. Mungu akubariki katika jina la Yesu. Mpaka wakati mwingine, shalom, neema ya Mungu ikutoshe. Amen. Amen. Tuwapigieni hawa makofi.
Katika jina la Yesu Kristo. Amen. Amen.